Kuna watu wa aina mbili duniani. Kuna watu wenye madhumuni katika yale wanayofanya na watu ambao hawana madhumuni mahususi maishani kwa viwango mbalimbali, au watu ambao hawana madhumuni yoyote na maisha yao yamevurugika kabisa. Mtu asiye na madhumuni hutaka mambo mazuri yamtendekee, lakini ataketi tu bila kufanya chochote huku akingoja kuona kama mambo haya yatatokea. Hatajaribu kutekeleza kile anachopaswa kutekeleza ili aweze kuafikia mambo haya. Anatamani tu, afadhali ningekuwa na hii, afadhali ningekuwa na kile. Atawaangalia watu wengine ambao wana vitu wanavyotamani kuwa navyo na ashikwe na wivu na wachukie, lakini hatafanya kile ambacho watu hao walifanya ili wamiliki vitu hivyo. Mtu asiye na madhumuni daima atangoja mpaka ahisi anataka kufanya jambo. Atangoja kupata hisia au aone wakati unaofaa umefika, au atakapoona marafiki zake wote wanafanya jambo hilo, au wakati litakuwa rahisi zaidi. Mwishowe, watu wasio na madhumuni kamwe hawapati kitu chochote kizuri. Kwa kawaida maisha yao ni duni, na mara nyingi wanakuwa ni watu wa kulaumu wengine. Wanalaumu watu wengine wote kwa sababu maisha yao ni magumu. Lakini kuna watu wenye madhumuni, na ningependa kuona watu wengi zaidi wakiwa hivyo. Unajua, msije mkaona ninarudiarudia jambo hili kila wakati mwaka huu, lakini jambo hili limekuwa likinijia moyoni, na ni kwamba watu ni sharti wajifunze kwamba unasoma hii kisha unaitekeleza kwa kukusudia. Huitekelezi kwa sababu ya hisia zako au kwa sababu unataka au kwa sababu marafiki zako wanaitekeleza au kwa sababu unafikiri ni wazo zuri. Unaitekeleza kwa sababu ni sahihi, na unaamini kwamba ukitekeleza kile kilicho sahihi ukiwa na mtazamo mzuri, hatimaye utaafikia matokeo mazuri.